Kamati hiyo ya wabunge 20 ilifanya kikao cha faragha hii leo kujadili jinsi wenzao wawili walioangamia kwenye mkasa wa ajali ya ndege watakavyopewa heshima za mwisho. Duru zinaarifu kuwa kufikia sasa, kamati hii imependekeza siku za Jumamosi na Jumapili ziwe ndizo siku za kuwazika Profesa George Saitoti na Orwa Ojode mtawalia.
You know, the dates are 16 Saturday, 18, I think it is.
Kamati hiyo inatarajiwa kukutana hapo kesho ili kujadili ratiba ya mazishi ya wawili hao. Kaimu mkuu wa utumishi wa umma Francis Kimemia ndiye mwenyekiti wa kamati hiyo ya mazishi. Katika eneo bunge la Ndhiwa, tayari mipango ya mazishi ya marehemu Orwa Ojode imeshika kasi, huku kila mmoja akiwa tayari kutoa heshima zake za mwisho kwa marehemu.
Nimesikia furaha kubwa sana.
Wakati huo huo, kundi la wabunge likiongozwa na mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto litembelea familia za marehemu Profesa George Saitoti, ile ya marehemu Orwa Ojode na vilevile ya walinzi wawili walioangamia kuwafariji. Japo tayari kamati maalum ya kuchunguza kilichosababisha ajali hiyo imebuniwa, Ruto aliitaka kamati hiyo kupanuliwa.
To be able to answer these many questions and loose ends, a credible, professional, legal, public inquiry where the family is involved is necessary and must be put in place.
Sisi wafugaji tangu amekuwa katika hiyo wizara ndio tumeona amani. Tumeona mtu ambaye anaelewa shida ya wafugaji kwa upande ya security.
Wanachama wa kamati za mazishi ya marehemu Saitoti na Ojode vilevile walitembelea nyumbani kwa familia ya rubani wa ndege iliyopata ajali Nancy Gitwanja katika eneo la Lang'ata ili kuifariji. Baadaye walitembelea familia ya walinzi wawili walioangamia katika eneo la High Ridge. Gitwanja atazikwa Jumanne wiki ijayo huko Kandara katika kaunti ya Murang'a, huku mwenzake Luke Oyugi akizikwa siku ya Alhamisi. Franklin Macharia, Citizen Nipashe.